Bwana asifiwe mahali popote ulipo. May God bless you whenever you are. Mungu anayetenda akutendee. Mungu anayeinua akuinue. Mungu anayefariji akufariji. Naitwa Pastor Kiongo Kamande. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenitenda mema, ameniinua. Evangelist Paul, tunapomalizia nitamwalika ndiposa aweze kuwa amekuja mahali hapa na kutusalimia na mambo yote itakuwa sawa. Ni vizuri kutii vile ambavyo serikali inasema na ni vizuri kuweka distance vile wanavyosema. Kwa hivyo Mungu akubariki Evangelist na akutende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Naomba ushike simu yako mahali popote ulipo, vile ambavyo huwa tunafanya, na nilikwambia kama wewe ni mshirika wa kanisa hii, nilikuomba tu ile jambo liingie ndani yako. Unapo tu ingia mara moja katika ibada, unapoingia, once you get in the service, wacha tu unaweza kugawa huyu ujumbe, unaweza kugawa ujumbe huu tunaohubiri, na Bwana atakuwa na kubariki na atakuwa na kutenda mambo ya ajabu. Hivyo tu unapoingia katika ibada na kuomba tu, nashika simu yako pale chini, kuna button inaandikwa share. Unajua vile utagawana injili kwa grupu, vile ambavyo Mungu atakusaidia wewe unayealika watu wako, Mungu akuinue, naye Baba anayetenda atazidi kukutendea na atazidi kukuinua na atazidi kukufariji. Moja kwa moja nataka tuende katika neno la Mungu, maana tulisema hakuna kupoteza muda. Twende katika neno. Fungua nami Biblia Takatifu katika kitabu cha Wagalatia, Galatians chapter number 6 verse number 1. Wagalatia 6 ndiyo ya mwisho kabisa. Wagalatia haijapita 6. Wagalatia 6 nitaingia katika mstari wake wa kwanza na Bwana atakubariki. Nataka uweze kuandika pale mahali tunasoma Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Na kama haujagawana huo ujumbe, tafadhali nimekuelezea vile ambavyo utafanya. Utagawana huo ujumbe kwa vile ambavyo Mungu atakusaidia. Kuna group ziko pale, unaweza gawa ujumbe. Kuna marafiki wako, unaweza gawa ujumbe. Kuna wole yako binafsi, unaweza gawa ujumbe kwa wole yako, kisha ukimaliza kugawa kwa wole yako, papo hapo unaweza fanya kitu inaitwa hosting party kwa wole yako. Amen. Na Bwana atakubariki na Bwana atakutenda mambo mema. Fungua nami basi katika Wagalatia 6 mstari wake wa kwanza, na Bwana atatubariki. Nitasoma. Biblia inasema kuna kitu moja napenda kuhubiri, hali ya Wakristo kushikana na kuwa kitu kimoja. Nimeishi kuhubiri jambo hili mpaka nakumbuka kwetu hapa Thindigua, kuna wakati nimepanga mkutano wa crusade, nikapanga mkutano wa crusade wa all pastors in that village. Niliwakuta kila mtu kwake, nikabisha kila mtu kwake, nikamkuta, nikabisha kwa mwingine nikamkuta. I was able, nilikuwa nimeweza kukusanyisha makanisa 40, 40 churches. Tukaweza kufanya mkutano mmoja wa injili ambao ulikuwa mkutano mkubwa na mkutano watu waliokoka. Kwa nini nilifanya namna hii? Ndipo sasa tunapohubiri injili tukue kitu kimoja, iwache kukani kana kwamba ni vita tunayoifanya. Praise God. Kwa hivyo kile kitu napenda, ninapenda sana Wakristo kushikana. I know wakati watu waliposhikana wakasema tujenge Babeli, wakatoa ukabila, wakatoa chuki, Mungu alishangaa mpaka akiwa mbinguni. Walipoanza mjengo, walipanda, walipanda. That is how unity can do in this nation. If we have unity as believers, if we have unity as Christians, we can go further. Praise the name of the Lord. Familia ambayo imeshikana, mumeshikana na dada na ndugu zako, na mama anawaongoza na baba anawaongoza, mtafanya mambo katika kijiji mpaka mtashangaa. Hivyo mpango wangu na maombi yangu ni kushikanisha Wakristo, maana hivyo ndivyo vizuri zaidi. Maandiko inasema Wagalatia 6 mstari wa kwanza, mpendwa ndugu zangu, mtu akighadhafika katika kosa lolote, ni Wakristo wananenewa. Akighadhafika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ina maana ya kwamba kuna kijana alioa.
Alikuwa anaongoza katika kanisa, alikuwa ni mwimbaji katika kanisa, pengine akaenda akaoa. Unajua, ukiwa kama mchungaji hautasimama mbele ya kanisa useme alifanya vizuri. Ni lazima uchukue hatua ya kuweza ni kumkosoa, na ndiposa wale wanaomfuata waone mfano ambao umeufanya. Maana ukikataa kutoa amri, pia wale wako nyuma wanaweza kufuata njia hiyo, na ndiposa mchungaji anaitwa mchungaji. Unapofanya vile, utamuondoa katika kanisa kwa muda. Atakapoondoka, mpate kwa njia ya upole na umrudishe katika roho. Amen. Umrudishe katika roho, maana ni rahisi sana mtu kubackslide, lakini ni vigumu sana mtu kuokoka. Kabla mtu aokoke, kuna kuanga na vita sana, lakini mtu kurudi nyuma katika makosa inakuanga ni virahisi mno. Na ndiposa Yesu walipomletea kahaba wakamsimamisha mbele yake, wakasema achapwe na mawe. Yeye mwenyewe aliona ya kwamba hata kana kwamba alikuwa anatenda dhambi, kwa kweli arudishwe katika wokovu kwa njia ya upole. Wengine watakukemea, utashangaa, utaitwa maneno mpaka utashangaa. Mrudisheni kwa upole. Praise God. Maandiko inasema ninyi mlio wa roho, sio watu wote, sio watu wote wako na roho mpendwa. Watu wengi wameokoka lakini hawana roho, na ndiposa Biblia ina specify, inasema nyinyi mlio na roho. Maana tulipookoka kuna kitu tulipewa. Tulipewa kitu inaitwa Roho Mtakatifu, akuwe kiongozi, akuwe kielelezo. Yeye ndiye anayetuambia mtu ambaye ana roho ni vigumu sana kuingia katika dhambi. Kwa nini? Roho ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Bwana sifiwe. Biblia inasema upole. Haya, mrejezeni mtu kama huyo kwa roho ya upole, akijiangalia nafsi yake, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Twende mstari wa pili. Mchukulieni mzigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Mchukulieni yeye mzigo wake. Wapendwa, ndiyo tumeokoka, tunaenda mbinguni, tuko na ushuhuda mtamu, lakini je, ni Wakristo wangapi wanaochukuliana mizigo yao? Wewe uko hapa umeokoka, uko hapa umeokoka. Je, huwa unamchukulia mtu mwingine mizigo yake? Hiyo ni swali nakuuliza. Unaona kwamba kweli ndugu anaenda katika njia isiyofaa. Umeshawahi jaribu kumchukulia mzigo huo, ukamkuta ukamwambia, ndugu, naona kuna mizigo mizito unaibeba, nataka tusaidiane katika hali ya maombi. Unamchukulia mzigo wake, unaenda naye na magoti katika kuomba. Msichana anapobeba mimba, kazi yako ni kumnena na kunena mamake na umeokoka, ama ni kumchukulia mzigo? Jina la Bwana litukuzwe. Nilikwambia kile ambacho kimebaki dunia hii, na nikawaambia vizuri, Wakristo tumeachwa baada ya kubebeana mizigo, ni kunyoroshana, tunanyoroshana. Tumepitwa na watu wanaitwa walevi. Mlevi anapoingia kwa shang'aa, juzi nimeona mlevi moja ananiosheaga gari, ameenda mahali kunaitwa Githogoro, amekunywa pombe. Nilikuwa napita kwenda sehemu za Ruaka, nikaona ameanguka mahali. Alipoanguka, wale ambao walikuwa wanakunywa na yeye hawakumuacha, walikuja wakamshika, wakambeba, wakajikokota naye. Niliona mwingine hata naweza kuletea hawa watu wawili, wako tu hapa karibu na mimi, walikuwa wametoka Githogoro hiyo. Githogoro ni mahali chang'aa inatoka, kama haujui. Kiambu County mahali chang'aa iko kwa wingi, ita Githogoro. Wakatoka huko wakakuja na barabara mpaka magari haziwabebi, kwa vile wamekunywa, wamechafuka, wananuka. Walipokuja kuteremka wakafika mahali kunaitwa Thindigua, mmoja akaanguka kule chini, kuko na mto.
Huyu mwingine ni mlevi, akaona watu wakiangalia, kufika pale akaona ni mwenzake, aliingia mpaka kwa mto akajikokota na yeye akamvuta, akamvuta. Walevi wako na upendo kutuliko sisi. Wanapoingia kwa kilabu, oh God, mmoja akikunywa chupa ya kwanza anasema negereria ya modo mugima mugima. Wakristo, kuna mtu atalala njaa na uko na milioni imelala kwenye banki, ni kana kwamba atakula milioni yote iishe. Kuchukuliana mizigo. Tumekuwa Wakristo ambao hatutaki kuchukuliana mizigo, na ndiposa ulimwengu unatuweza. That's why ulimwengu unatuweza. Tungekuwa kama siafu, vile ambavyo siafu unawaona wamefuatana kwa mshonzoro, wameenda wamebeba, ni kwama wanahama. Hata ukienda uharibu ile laini yao hivyo, hey, ya samaki ya siafu, urudi usimame kando, utaona siafu wamerudi mahali pamoja na wameanza kutembea tena kwa ile njia ambayo walikuwa wanaipita. Wakristo wengine wako hivi, wengine wako hivi. Kanisa letu hatufanyangi, kanisa letu tunafanyanga. Kuna wale wanajua mchungaji wao ndio pasta, wengine wote sio mapasta. Jina la Bwana litukuzwe. Kuchukuliana mizigo. Kuna wakati nilikuhubiria kuhusu kushiriki. Paulo akasema, mshiriki shida pamoja nami kama vile tulivyoshiriki shida ya Kristo pamoja nasi, naye akashiriki shida pamoja nasi. Jina la Bwana litukuzwe. Wakristo wengi hatupendani, tumejawa na chuki, tumejawa na chuki, tuihũrĩtwo nĩ gĩcambio. Gũtirĩ kĩndũ kĩihũrĩte andũ mahonokete ta gĩcambio. Na nĩkĩo ndamwĩrire magongona mothe nĩ meheririo irabu-inĩ ma fashion show, ona Mrs Kenya na kenake ciacokirio kanitha-inĩ. We don't go to church so that we can be blessed. Tunaenda kanisa ndiposa tuonyeshane jinsi ambavyo tumevaa na vile tumeshukwa. Maandiko inasema, sikia, nataka twende katika neno. Biblia inasema ya kwamba mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu. Sasa nimeingia mahali nataka kuingia. Maana mtu akijiona ni kitu, wewe kwa mawazo yako unajiitanga kitu, unajionanga wewe ni mtu, unajionanga unafaa kwa mawazo yako, lakini vile ambavyo unajiona watu wengine wanakuona uko bure. Sio mimi nimeandika, ni Biblia. Maana mtu akijiona ni kitu etagwo mũndũ tũhũ. Mtu akijiona ni kitu, hebu sikia. Maana mtu akijiona ni kitu naye si kitu, ajidanganya. Kuna wakati wewe unajiona ni kitu na wewe sio kitu. Hiyo ni kujidanganya, unajidanganya. Unajiona umeokoka, lakini matendo yako yanakatana na wokovu. Wewe unajiona ni kitu, kumbe Mungu anakuona wewe sio kitu. Ni kujidanganya, ni kujidanganya. Unajidanganya ya kwamba wewe ni kitu, lakini wewe sio kitu. Utakuwa kitu namna gani? Na wakati Mkristo mwenzako amejeruhiwa katika safari, baada ya umsimamishe, baada ya umuombee, baada ya umfiche uchi wake, wewe ndio mtu wa kutoa ndugu yako, mnaenda mbinguni pamoja, unamtoa, unamvika, unamtoa mavazi aliyoyavaa. Ukristo huu ulitoka wapi wa kutoana manguo? Hatuwezi tukafanya kitu na wewe unangojea siku itafika namna gani tu ukaongee. Utauliza siku ambayo utatembea kwangu, uone my weaknesses. I am a Christian. Uone weaknesses zangu, uone nyumba yangu vile inakaa, uone vile ambavyo tulivyo. Badala uniombee Mungu anitoe katika ile matatizo inayonisonga, wewe badala ya kunifunika na kuniombea, wewe vile unafanya ni kuninena na kunitoa manguo. Unajifanya wewe ni kitu, lakini wewe sio kitu. Ni kujidanganya, unajidanganya bure. Nikwambia hata watu wakitembea kwako jichunge sana.
Wakuje wapate unaishi kwa nyumba single room, wakute waingie. Umekimbia nje tu, umeenda kuchukua kukopa maziwa dukani na mkate wala mandazi, ukuje uandalie tu mandazi, uandalie kashai, wakunywe tu, na umeenda kukopa. Kumbe wakati umetoka tu, wameangalia mpaka chini ya kitanda, wameangalia mpaka kwa pasia, hawana hata adabu. Wanatoa pasia, wanaangalia kitanda unalala. Hiyo maneno ambayo wameona utaipata kwa kanisa wakikunena. Wakristo tunaenda wapi? Utasikia wakinena, huyo na mwamuona agĩcũnga kanitha nĩ harĩa akomaga, hako hahana kware. Ndũrie wa mũrugi, tũrathire o ũguo tũrĩ eri, arahiũkĩra iria na nĩ ahonoki, arahiũkĩra iria gũcoka rĩ, nĩ tũraikĩtie ngingo mbathia-inĩ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona mũrũme ũcio wake nĩ makaga tondũ ngwĩciria ona hakiri ndarĩ, yani nginya ũkaruma mũthuri wene, ona hakiri ndarĩ. Marakoma macothani, nĩ ũrĩ wona andũ gũkoma macokanĩrĩire, na nĩkĩo wonaga agĩcũnga o ithaa arĩkia kũruta wĩra aikara thĩ no gũcũnga acũngaga, tondũ harĩa makomaga, Ngai Ngai niĩ ma ona ngui ndĩngĩkoma ho. Mũhonoki ũrathiĩ igũrũ. Nimejaribu kuchunguza Wakristo na nikaona ya kwamba wapendwa, okoka kivyako, enda mbinguni kivyako, tembea katika safari kivyako, maana wale wametuzunguka ni wapagani, wapagani wanaotunena tu na kututoa nguo. Maroraga makamenya nginya nguo ciaku cia thĩinĩ, tondũ rĩrĩa macũthirie mbathia mona marigi ma gwĩthamba na thuruarĩ ciaku cia thĩinĩ harĩa wanĩkaga, no ũgacigua kanitha. Nĩ ũkaigua ĩ ta nĩ mũrĩ mũrora kwĩna iruga kanitha, nĩ mũrĩ mũrora biũ kwĩna iruga kanitha ainamĩrĩire, wone kana ti ndigi, ũkona icomokete njohero, ekĩraga thuruarĩ marigi ndarĩ igĩrĩ, ndacionire mũno. Na we mũhonoki, we ũthiaga igũrũ, we ũthiaga kwa ngoma, mahali unaelekea ni kuzimu. Maana badala ya ubebeane mzigo, uende katika mahali umulilie Bwana, umwambie kumbuka dada yetu, ni asante umenibariki na maisha ninayoyaishi. Naombea dada huyu pia, naye ukambariki na maisha mazuri, ukambariki na nguo mzuri, ukambariki na nyumba mzuri. Wacha nikwambie, hakuna mtu alilaani akaishi hayo maisha. Hakuna mtu alilaani akaishi hiyo maisha. Pengine wacha nikwambie, ukienda Nairobi utapata watu wanatoka pande ya juu wakiteremuka, na wewe unatoka pande ya chini ukipanda. Hivyo ndivyo maisha ilivyo. Kuna watu wanapanda kutafuta kile ambacho umekikosa na huku chini, na kuna wengine wanapanda wakaangalie kile ambacho wamekikosa, wewe unaenda kukiangalia. Siku moja endelea kuongea, mtapitana, ukiteremuka naye akipandishwa na Mungu. Maneno uliyoyanena yatakugharimu, yatakugharimu. Unajidanganya kwa nafsi yako ya kwamba wewe ni mkamilifu mno. Sema amen. Mutapitana nao wakiteremka, ukipanda mahali ambapo ulinenwa. Na hiyo ndiyo imefanya Wakristo tunapanda tukiteremshwa. Haukuwa mpango wa Mungu, sababu hatutaki kutimiza torati iliyonenwa katika Biblia. Hatutaki kutimiza torati. Unajifanyia nani sasa? Mungu anakujua mpaka mvunguni mwako mahali unaishi. God knows you. Na ni vizuri kama uko na hiyo roho ya pretendence, vile ambavyo umeokoka na wewe ni bure. Biblia imesema ni kujidanganya, unajidanganya. Ama ni mimi nimeandika mstari wa 3. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu na yeye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Wacha kujiona wewe ndiyo kitu, wale wengine sio kitu. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, kuna Mungu tunayemwabudu. Kuna Mungu ambaye yuko mbinguni. Kuna Bwana ambaye anabariki na kuinua. Wapendwa, tukue Wakristo wa kubebeana mizigo. Tukue wapendwa wanaoelekea mbinguni.
Wa kubebeana mizigo. Mzigo wangu unapokuwa mzito, badala ya kuninena maneno machafu, maneno yasiyofaa, maneno yasiyo na njia. Wapendwa, mpango wa Kristo anatuambia ya kwamba tufunikane na tubebeane mizigo. Wewe unajiona ni kitu, kumbe mbingu linakuona wewe ni mpagani. Wewe haujawahi ona pretenders. Mtu anakujanga kwako ndiposa ajue maneno, anakuja kwako anakufanya, anakubefriend, munaongea na yeye, analeta maneno ya mama fulani, anaongea, analeta maneno, kisha akitoka hapo anauliza atafika kwa mama fulani siku gani, akaseme vile ambavyo ulikuwa unasema, na ni yeye aliyokuja na maneno. Unajifanya kitu, lakini wewe sio kitu. Mimi kuna watu nashukia, wale watu wanajifanyanga watu wenye kipendekezo. Unaendaga kwa wenyewe kunena maneno ya wenyewe ndiposa ujipendekeze. Wewe ufatie witoa wakaibiki. Tondu kumbika ndeto, kumbika maheni, kumbika mbara, kumbika kuhurithania, wi mundu utari gicira we. Wi mundu utamenyekanaga wi mundu wa muhiriga uriku. Praise the name of the Lord. Ukweli ni kwamba, wacha nikwambie ukweli, wacha kuishi maisha ya Ukristo wa kujifanya. One day I was asking myself, kwa nini Biblia inasema ya kwamba kuna watoto wa ufalme watakaotupwa kwenye ziwa la moto na wale watu ambao hawamjui Mungu watakuwa katika ufalme? Siku baada ya siku Mungu anazidi kunifunulia itakuwa namna gani. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, Mkristo unaenda mbinguni, badala ya uone kujeruhiwa kwangu, unishike na kuniganda jeraha, wewe ni majeraha yangu unayoyatia chumvi. Why? Unakuja tu kutia majeraha yangu chumvi. Unajua uzuri wangu mimi, Mungu amenipa hekima. Nashukuru sana Mungu amenipa hekima. Mimi tangu kitambo kile ni vigumu sana uniambie maneno ya mtu mimi niseme kitu. I don't comment at all. Katika hii ufalme wa mbinguni, ukikuwa mchungaji mwenye kipendeleo, unapendelea huyu sababu ana jina kubwa, unapendelea huyu sababu anako hai. Mimi watu wote kwangu they are all the same because we are all the children of God. We are heading to the kingdom. Na Mungu ametupenda, ametutoshanisha kwa upendo wake yeye Mungu akiwa mbinguni. Siku ya leo kama umeshaingia mahali ukadharauliwa, haya, mimi nakwambia zamani za kale nilipoanza kuimba, kuna wakati nilisema sitawahi imba tena, maana nilienda kwa mtu nikatolewa kwa jukwaa nikiwa naimba. Nilikuwa nimetoa wimbo wangu wa kwanza, rwimbo rwainagwo rĩrĩa Isaia neirwo ndũmĩrĩria thiĩ kwĩ Hezekia amwĩre nĩegũkua wenda kĩmaki. Rĩu reke ngwĩre, ndĩ njukua-inĩ ũguo nyinĩte ma ngĩigua ndarutũrũrwo nĩ ahonoki, ngĩrwo uma aini aitũ nĩ gũka mokĩte arĩa me igweta. Oh my God, ngĩũria Mwathani, ĩ kaĩ gwaku Ngai gũthiagwo na igweta? Kaĩ gwaku gũthiagwo nĩ marĩtwa manene? Kaĩ gwaku gũthiagwo nĩ arĩa matwarithagia ngari? Kaĩ amĩithikiri magagĩikara ha Ngai? Oh my God! Lakini wakati nilipokuja kujua ya kwamba Yesu na Mungu wetu alitoa mwana wake wa pekee kwa tajiri aliye na gari, kwa maskini asiye na kwa kulala, kwa mtu aliye na mavazi mazuri, kwa yule ambaye hana mavazi, hakubagua, hakuchagua. Nikajua matendo yangu ndiyo yatakayofanya nifunguliwe mbinguni. Wapendwa, tukue Wakristo wa kubebania mizigo, tukue Wakristo wa kubebania mizigo. Kama kanisa hili Pillar of Heart Worldwide Church, tungekuwa kanisa la kubebania mizigo. Unamtafuta Mkristo mwenzako, unamuona ni mshirika wako, mnaenda mbinguni pamoja, mtafika, mtafanya. Jina la Bwana litukuzwe. Yangelikuwa mazuri. Singependa katika maisha yako ikafanyike vile ambavyo ilitendeka katika hali ile ya hadithi ya tajiri na maskini, Lazaro na tajiri. Walimkosa mno, Na tajiri alijifanya kuokoka, alijifanya mnafiki. Kampea wakati majibu ya kila anakimbizana na majiba, wakati ya kiramba vile ambavyo vimemwagika, Lazaro anamwaga pamoja. Siku ya kiyama ilipofika, mambo ilikuwa ni tofauti. Tubebeane mizigo, isije ikawa mwenye unamdharau, mwenye ambaye unamuona hawezi, unamuona hafai, yeye ako na mahali katika ufalme wa mbinguni. Mimi nikampata mchungaji anahubiri katika soko, nasimama na nyamaza, nasikia neno. Ninapompata aliye na gari kubwa, nasimama nasikiza neno, maana najua wote wamefanyika kuwa vyombo vinavyotumika sababu ya Kristo ambaye aliye mbinguni. Wapendwa, why? Kwa nini? Kama Biblia inasema, Mungu wetu anasema, I am not a respecter of person. Mbona sisi wanadamu tumeenda juu ya Mungu, tumekuwa watu wa kuchagua. Huyu tunampenda, huyu tunamweka kando. Anayetoa sadaka tunampenda mno, ambaye hatoi sadaka hatumpendi. Kwani ufalme wa mbinguni tutaingia na pesa? Hapana, ufalme wa mbinguni tutaingia ajili ya utakatifu, ndio utakao kuongoza. Wapendwa, mimi anayetoa shilingi 10 kanisani, anayetoa 100,000, wote ni wangu, maana sio wao mwenye kutoa shilingi 10, sio yeye alipochagua kutoa shilingi 10. Hapana, ni mahali ambapo nguvu na uwezo wake zimefika. Mwenye kutoa 100 ni mahali ambapo nguvu na baraka zake zimefika. Wacha nikwambie, usichukie mtu sababu ya jinsi alivyo leo, maana kesho yake hauijui. Maana Biblia inasema ya kwamba kesho ya kila mtu iko mikononi mwa Mungu. Usijidanganye kwa moyo wako ya kwamba wewe unafaa mno. Ni kujidanganya. Unapojidanganya ya kwamba unafaa kuliko wale wengine, Biblia imesema katika mstari wa 3, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya na nafsi yake. Ni nafsi yako unaidanganya ya kwamba wewe ni kitu, lakini ukweli wewe ni bure. We madathi, we tuhu, ni kwihenia wihenagia. Tiga gucoka kwihenia, tiga gucoka kwihenia. Ukuje na nguo ya 3,000, ukuje na nguo ya 100, mimi najua wote ni wangu. Ni Mungu aliyewapa, ni Mungu aliyewapa. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ wa haha. I am not those pastors. If you think that way, umekosea, umepotea njia, umepotea barabara, nĩ kũra ũrĩte, ũrĩte biũ, ũrorete rũĩ. Niĩ ndirĩ mũcirika wa haha, ti njikagia cirika amwe haha, arĩa tungu me ngari nene na me ndege na me kĩ. Kanitha ũcio ndambĩtie na andũ nginya matarĩ baithikiri. We woka na ngari wakora kanitha wĩ mwake, no acio matarĩ kĩndũ nĩo mawakĩte. Let us speak the truth. Let us speak the truth. Why? Wakristo tunaenda mbinguni, mbona tumekuwa watu wa kuchagua mpaka wakati unaitana jahi kwako? Tũngĩta mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ona nĩ mwaragia na mũthuri hau na mũtumia na mũirĩtu wa wĩra hau, mũkaragia metha-inĩ. Keraga, aha, njahĩ nĩ cia February 4. Andĩka hau. Ũgeta wa Michael. Wa Michael ũrĩkũ mami? Ũrĩa ũthiaga na Pajero. Hakandĩkwo wa Michael Pajero. Yo ũcio ũngĩ. Katũtangĩta wa Mũrugi. Atĩ wa Mũrugi. Ũrĩkũ? Ũrĩa ũhataga kanitha. We nawe thiĩ ũcio no okire kũrĩa. Mwana nĩ Ngai ũkũhete, ti kũgũra ũgũrĩte, no agĩũka gũcũgio, ũrenda arĩa mena ngari nene, no ya kũruta na kũrĩa. Ngai witũ atũigananĩtie ithuothe ta magego ma njaũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ma nĩ ndĩ ndaigua ngĩcirĩrĩrwo andũ matekũmenya. Matekũmenya ma. To kwarĩ kamũcemanio-inĩ maciragĩra handũ nja na kwarĩ na nduma. Wega gũtirĩ na thitima ya nja. Hakukukuwa na stima ya nje. Nikakuja nikasikia wakisema, aha, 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 aha. Harĩa ndaheirwo hakwa Abrahama.
Mwarĩkia ũguo rĩ, mũgeta Kiongo ambũre hema na akue. Akĩrwo igana mũkamũhe. Oh my God, my God, lako izakiri ndububu. Ngĩmenya oh, nĩ kũrĩ andũ makoragwo ho mahũthĩre ũru. No nĩ wega tondũ ũrĩa njĩkaga nĩ tondũ wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ mangĩnjetha ngambũre hama kwao matingĩnyona, tondũ harĩa mandigĩte oh, twahĩtũkanire magĩikũrũka na niĩ ngĩambata. Siku ya leo, wacha kudanganya nafsi yako, wacha kujidanganya mpendwa, wacha kujidanganya Mkristo, woi, wacha kujidanganya mtu wa Mungu, wacha kujidanganya. Kaa maisha ya utakatifu. Sema amen. Kuna watu wakipanga vitu, wewe unapangiwa kwa kuosha vyombo. Na hii tabia imefika mpaka kwenyu nyumbani. Wakati wa Christmas, mkienda gĩcagi, maitũguo amũigĩte na irathi, ũrĩa umĩte London, ũrĩa umĩte UK, ũrĩa umĩte Dubai, wĩra wake nĩ kũruga, gũkaranga nyama na kũruga cabaci. Ũrĩa umĩte Marumaneti, umĩte Kĩnũngi, umĩte Nyandarũa, wĩra waku nĩ gũthambia mahu, gũthambia mahu na gũtũmwo rũĩ. Nginya maitũguo ũrĩa ũgũciarĩte amereta hiyo kwa nyumba. Let me tell you, na ũngĩmũkora kanitha akĩina ũguo, na nĩwe wambĩtie mũciĩ. Unajua kuna watu mpaka hakuna mambo huwa wanaelezewa. Unajuanga mambo ikiwa ya mwisho because your family members wamekusukuma kando, wanakuchukia sana. They hate you. But I like this one. Nĩkũmenagwo rĩendwo. Mayor Elizabeth Kang'ethe, God bless you. Wa UK nĩ wa gũthondeka gacubari ũguo na ndagatinangie biribiri, biribiri ciĩterwo mbuthia. Na nĩ mamu wanyu ũrauga nengera iciro nyanya na gĩtũngũrũ atinangie. Michael nĩwe ũgũtinangia biribiri tondũ maitho maku nĩ mamenyerire, nginya maitho maku nĩ mamenyerire kũrũrĩrwo nĩ mũrarĩ wa Nyandarũa. No wega ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira-ĩ, Mwathani nĩaranjeheririe. Ndwara, ndirũĩ wega, no tiga kũmena nĩ tondũ wa ũrĩa ndariĩ ũmũthĩ. Praise God. Tiga kũnyarara nĩ tondũ ũmũthĩ ndĩrekĩra iratũ itahanaine, ndĩrekĩra mĩbuto ya magarũrĩra, ona kwenjwo nĩ thĩna, ona kũrĩa nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga andũ mahĩtũkanĩre bara, ũyũ akĩambata na ũyũ akĩharũrũka. Haleluya. Atĩ manginya ũgĩkinya kwanyu gĩcagi ũkoraga nyama nĩ irĩirwo tondũ ma ũkire na tũmatatũ, ũkire na tũmatatũ tuma na ũretere igũithie mbei ũingĩre ũke. Na mwarĩ wa nyũkwa ngari nene mũno na agerire o hau ũgerire na ndagũkue. Amepita tu mahali ulipitia na hawezi kubeba, sababu walifundishwa. Walifundishwa. Nitarudia mstari wa 3. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Mtu akijiona ni kitu na yeye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Unapatanga mpaka nyama zimeisha. Ũigĩirwo rũrĩmĩ rwa mbũri, mũtwe, mahũngũ na thubu. Mbaru nĩ cia Cirũ, ini nĩ ciana cia Wambũi, Nginya ngũkũ ĩngĩthĩnjwo ũheagwo mũtwe na magũrũ. Ngai aroigua tha. Usijidanganye wapendwa, usijidanganye kuwa wewe ni kitu, lakini Mungu anakuona wewe sio kitu. Tungefanya namna hii, tukuwe tu Wakristo wanaotembea kwa njia ya imani, wanaofika mbinguni, wanaojua ya kwamba maisha tunayoishi leo, kesho Mungu anaweza kuyabadilisha. Maana kwa kweli tunayemwabudu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu ambaye huwa habadiliki. Bwana asifiwe. Am I talking? Ni vizuri wapendwa, tunafunzana neno. Ni vizuri kubarikiwa, ni vizuri kuinuliwa, maana kama mimi nachukia shida kweli kweli na roho yangu yote. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ile mateso nimepata katika shida, wapendwa, kudharauliwa, nimedharauliwa katika shida. Nilienda shule, nilikwambia wakati nilianza kuhubiri, ni vizuri kusema injili ya ukweli, na nimerudia mara kadhaa. Nimeokoka, lakini shida imeniandama. Siku moja sikuwa mpaka na suruali ya ndani na ninahubiri na natengeneza trouser kubwa nafunga hapa kwa kiuno. Wale wameshaona picha yangu ingine nilikuwa nimeweka ya harusi waliona. Nilikuwa navaa trouser sampuli hiyo kubwa, oversize. Siku moja sina suruali ya ndani, niko mbele ya madhabahu. Tumesema sifu sifu, tumeruka. Watu wanasikia makofi ingine huku chini. Oh, sehemu ya asiri sijaweka suruali ya ndani. Shida ni mbaya, niko mbele ya madhabahu sina suruali ya ndani. Makofi ingine watu wanasikia inanugunika. Lakini kuwa katika hiyo shida haikunizuia kufika ambapo Mungu aliniandaa kufika. Tuigananagio nĩ nguo, tuigananagio nĩ nguo. Mathĩna marĩa ici ihumbagĩra andũ a Ngai. Woi, kĩgongona tũiguĩre. Ile mashida maguo yanafunika. Hey, my God, my God. Dada yangu, my sister, ekĩrire thuruarĩ 80 80. Thĩna nĩ mũru na ndanamwĩra rũgano rũrũ tondũ nĩndetigĩrĩte mũno kũhũrwo nĩ mwarimũ. Mwarimũ witũ wa science rĩmwe akiuga rũciũ mũgoka mũrĩ atheru. Na niĩ ndarĩ private. Woi, na tũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mũkarorwo nguo cia thĩinĩ. He! Uu! Kandungata ya mwathani ĩtainainĩte ta thara. Nilitembe kutetemeka. Ngĩmenya o nĩguo ĩĩ. Niĩ kũhũrwo ca. Ngĩinũka. Ngĩtaimana na mũkũrũ. Ngĩona harĩa anĩka. Ngĩanũra. Ndĩrorĩra mbara. Ngĩringa ya mũkũrũ. Mami witũ kaba angĩtũire muoyo. Ũguo nĩguo njugaga, kaba mami witũ tu angĩtũire, kaba Ngai angĩaheire mami witũ kahinda ga gũikaranga mũhuro wa riũa, ndĩmũige mũtũrĩre ũmũthĩ ũguo nake akaigua wega. No nĩ thengio tondũ ona akĩhurũka no ndamũigĩte harĩa Ngai andeithĩtie. Praise God. Ndakomboraga tondũ Ngai nĩ andeithĩtie. Amen. Wacha nikwambie, nikachukua yake nikavaa, na sababu ilikuwa kubwa. Haha njohero ngĩthondeka gĩkundo, ngĩthondeka gĩkundo, ngĩgĩcoka ngĩkĩnyita na kĩnyatha na thĩinĩ. Arĩa moĩ thĩna nĩ moĩ ũrĩa ndĩrauga. Gĩkorwo ndĩna njoherera ya gĩkundo, ngĩcoka ngĩthiĩ ũguo cainĩte thukuru ũguo. Mwalimu witũ Mrs. Kokwach akakuja akaniambia, "Oh, Kiongo, you are the prefect of the class. You are the one to start. Kwa pande ya vijana ni wewe unaanza." Ndio metĩtwo arimu tuturanĩirwo irathi ciothe. Nĩwona hii? Tumechanganyika madarasa yote tatu. Kulikuwa na darasa ya kwanza, ya pili, ya tatu, tumechanganyika. Walimu wote watatu wako hapo na walimu wengine nao wamekuja kudoea. Alimu nao nĩ matamakona karoho keho. Gagukaga goka tutu moke matuthekerere. Wakakuja. Ngĩtwo. Rĩrĩa nderirwo humbũrio nguo, mwarimũ atũngirwo nĩ gĩkundo. Haleluya. Mwarimu handũ ha kũhũra, I thank God, agĩta arimũ acio angĩ, Matiahũrire, mambĩrĩirie gũtheka, no kĩrĩa gĩathekaga rĩu nĩ hĩndĩ ngĩaga ũguũrio, tondũ kĩrĩa ndekĩrĩte nĩ takĩo mekĩrĩte. To kwarĩ thurarĩ mũthemba ũmwe cia atumia cietagwo Sunisa cia marĩithi, ciarĩ na kĩrĩithi haha mbere ũũ. My God, ngũragĩra mbara thĩna nĩ mũru. Ngĩhonokia kĩrathi kĩgima tondũ arimũ mathekire ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. Ngĩtuĩka ng'ondu ya igongona, ngĩhonokia kĩrathi kĩgima. Ngũragĩra mbara. Nikaenda nyumbani, nikakuta mama amenigoja. Ndahũrirwo wo itakariganĩrwo. Kĩrĩa ndoragĩra ngĩgĩkora mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagũrirwo wo itakariganĩra tondũ nake nĩ ndĩmũtĩririe gũthiĩ mahuti na gũthiĩ ndũnyũ, tondũ ndangĩthire atarĩ nguo ya thĩiniĩ na ndarĩ igĩrĩ e ĩmwe. Ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, habari iliyo ya ukweli. Praise the name of the Lord. Nataka kusema nini? Ni vizuri wapendwa kubebeana mizigo. Leo hii I have a testimony. Today I have a testimony. Jina la Bwana litukuzwe. Oh my God. That's why I keep on telling you each and every day. I hate poverty with all my heart. Biblia inasema hivi nikimalizia. Wacha nimalizie kwa kusema hivi. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu, na asipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu. Kabla ya kujisifu, jipime kazi yako ile ambayo umeifanya, ile ambayo umeitenda katika ufalme wa mbinguni. Jipime, ipime kazi yako. Acha tu kuongea maneno ambayo haifai. Pima kazi yako kama inakubalika mbele za Bwana. Pima kazi yako kama inakubalika mbele za Mungu. Ipime mpendwa, dhima wĩra waku. Pima kazi yako kama inakubalika mbele za Mungu. Unajua ni nini kinachonifanya nipende Mungu? Kile kinachofanya nipende Mungu kwa roho yangu yote na nifanye kazi ya Mungu bila kuchoka, kwa kujituma. Leo hii nikichagua risasi na neno, nitachagua neno, sababu najua ya kwamba katika dunia hii hauwezi bila Mungu. Yote ambayo utayapata nje ya Mungu yote ni bure. It's all vanity. Hili neno halitawahi badilika. Kuanzia siku ya leo, kabla ya kunena watu wengine, kabla ya kujisifu, kabla ya kurespect watu wengine unaacha wengine, hebu pima kazi yako. Je, itakubalika mbele za Bwana? Mawĩra manyu magerio metĩkĩrĩka? Sawa. Hebu kwanza pima kazi yako. Pima kazi yako. Pima kazi yako. Ikikubalika mbele za Bwana, sasa acha kiburi. Anzana sasa kusema, sababu kazi yako imekwisha kubalika mbele za Bwana. Nimalizie kwa kusema hivi. Mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda kudhihaki watu utavuna dhihaka. Ukipanda kudhihaki watu utavuna dhihaka. Ukipanda kuwacheka utavuna kicheko. Ukipanda kuwanena utavuna maneno. Ukipanda kusengenya utavuna kusengenya. Mungu hadhihakiwi. Ni yeye amesema namna hiyo ya kuwa Mungu hadhihakiwi. Gai, Mungu hadhihakiwi. Na kama Mungu hadhihakiwi, chunga sana kile unachokipanda. Chunga sana. Oh God, kile unachokipanda. Usije ukakipanda ukakivuna wewe mwenyewe, ushindwe kukila, ushindwe kukibeba, ushindwe mahali ambapo utakielekeza. Nataka nimalizie kwa kusema Wakristo waliookoka ambao ni wakamilifu wa kiroho, wapendwa, tubebeane mizigo. Zaidi ya yote, usijidanganye kwa nafsi yako ya kwamba wewe ni mtu, lakini upande wa pili unaonekana kuwa bure. Zaidi ya yote, kile ambacho tunakipanda wapendwa, tutakivuna. Je, wewe unapanda nini katika maisha yako?
Umepanda nini? Ndani ya wale watu wengine umepanda nini? Pengine uko hapa umekuwa ukitembea ndani ya wale watu wengine ukiwadunga, ukiwadunga, ukipanda chuki ndani yao, ukipanda fitina, ukipanda vita, wewe unapanda vitu vibaya, watu wang'olewe katika kazi zao. Je, ni kipi utakachokipanda? Mungu hadhihakiwi. Mimi nataka nikomee hapo na nifungue.